Habarini za leo, tuangalie ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukawa umefuta kitu kwenye kompyuta. Sasa ni kama wewe umefuta kwa bahati mbaya na unataka ukirudishe. Sasa nachukulia mfano, nachukua folder zangu hapa kadhaa. Naamini kwa wale ambao mmeangalia video iliyopita mnafahamu folder ni nini. Naenda kwenye delete. Kwa hiyo hapa tayari nakuta zimepotea hapa, hazionekani. Kwa hiyo ukisha delete kama hivyo, usipate shaka kwamba nitaziona wapi au vitu vyangu vimepotea. Kwenye kompyuta unaenda kwenye icon hapa imeandikwa recycle bin. Hii hapo ukidouble click inakuja hivi. Sasa hapo kwa mfano ukitaka labda faili hili hapa ndio urudishe. Ili hapa ukili double click ili faili hapa, wanakuletea maelezo kwamba type ya faili, wanakuletea ilitokea wapi hiyo faili, desktop, size yake ni MB 14.14. Baada hapo wanakuambia lilitengenezwa lini, lilitengenezwa March 14, lilifutwa lini, March 21. Baada ya hapo wanakuuliza pa restore, yani kama unataka kufanya chochote kwanza urestore. Kwa hiyo ukirestore hapa, ukirestore ili faili natoa hapa, okay. Faili ile huku linapotea, linakuwa limesharudi desktop. Kwa kiurahisi mimi nayachagua yote, alafu toka hapa nafanyaje? Na right click na restore. Kwa nikisha restore, unaona recycle bin yangu imerudi kuwa empty. Alafu nikirudi huku mafaili yangu yale nayaona ni haya hapa. Kwa naweza nikaipanga tu tena pale hematology, faili langu la maombi nikalipanga pale, faili langu la more knowledge nikalipanga pale, na jingine la music nikalipanga pale. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza, lakini namna ya pili lazima unajua kwamba kuna njia za kufuta vitu. Njia ya kwanza ni hiyo ya kutumia, njia ya kwanza kufuta kitu ni hiyo ya kutumia, una right click kwenye kitu fulani kwenye file, unaenda kwenye delete. Lakini njia ya pili ni njia ya kufuta kitu moja kwa moja, ambayo hiyo kwa mfano ni nichukue labda hapa nifungue hii folder yangu ya other file, nichukue labda hiyo hapo, hiyo iliyoandikwa one trans web file ile hapa. Ukitaka kulifuta hii hapa, unaweza ukaenda kwenye control D. Sasa control D kwa mfano, maana yake hapo unakuwa umedelete file lako hapa limeondoka, au kwa sababu hiyo nimefuta moja inaweza isionekane, labda nichukue hizi hapa tatu, nikienda nikabonyeza control D, control D inakuwa nimezifuta. Lakini sasa ubaya wa control D ni kwamba kitu nakuwa umekifuta moja kwa moja. Ukija ku recycle bin unaziona, unaweza kurestore, lakini huko na mazingira ambayo ukizidelete huko recycle bin tena ukaenda hapa uka right click afu ukasema delete, ukidelete recycle bin unaona hapa nakuuliza, "Are you sure you want to permanently delete these four items?" Kwa maana yake hapo una permanent delete. Hapa ndo uwezi ukakiona tena kwenye kompyuta yako, labda mpaka ufanye alternative nyingine ambayo inaweza ikawa ni complicated zaidi. Kwa hiyo hapo ukisema yes, manake ndo vinapotea moja kwa moja. Hapa una namna tena ya kurestore, lakini namna ambayo unakuwa umedelete mwanzoni huku kwenye kompyuta yako kawaida, ukitaka kurestore unaenda kwenye recycle bin kule unazikuta. Kuna kuta recycle bin hapo iko empty kwa sasa, iko empty na kwa inaonyesha vile. Kwa hiyo kifupi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka restore kitu ambacho kimefutwa kwa bahati mbaya. Subscribe channel kwa ajili ya updates nyingine za kujifunza.